Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu mimi naitwa Stefano, ni mwana wa nyumba ya Agano hapa. Siku ya leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kwa ajili ya kumshuhudia mambo aliyotenda kwangu. Nakumbuka nilimaliza kidato cha sita na nilikuja hapa, Mungu akanitendea muujiza wa kufaulu. Na baada ya hapo pia nilikuwa sijui cha kusoma, na nilikuwa pia nahitaji nipate chuo na nipate mkopo pia. Lakini nilipata nafasi ya kuomba shauri la Mungu kwa baba, akanipa shauri kwamba nikasome sheria, anaona hapo ndipo nitakapofanikiwa. Na kweli nyakati zilipofika, kabla hapo pia alinitamkia akaniambia nitapata chuo, ananipa kibali cha kupata chuo. Dirisha lilipofunguliwa, dirisha la kwanza nilifanya application, nikasubiri result zikatoka. Kwenye dirisha la kwanza nikakosa chuo, dirisha la pili likafunguliwa, nikafanya application. Dirisha la pili wamerudisha matokeo, nimekosa chuo. Nikaja hapa tena kwa baba, nikapata nafasi ya kuomba shauri la Mungu. Wakati huo nilikuwa ninaamini lakini kiasi.
Imani imedolola.
Ndio, maana hata ndugu alifikia mahali wakaanza kuniambia hicho unachokifanya ni imefika mahali tunagombana kabisa. Kaka yangu anagombana na mimi, ananiambia achana na hiyo sheria unang'ang'ania. Maana mimi nilikuwa nafuata kitu ambacho baba alikuwa ameniambia. Ananiambia jaribu walimu, hapo ni rahisi inapatikana. Sasa hivi dirisha limebakia moja, una uhakika gani ukikosa? Kaambia mimi namwamini Mungu. Lakini kuna wakati ananiambia wewe utaenda chuo mwakani, wewe utaenda chuo mwaka, endelea kuwa mbishi. Lakini nilizidi kumwamini Mungu kwa sababu nilikuwa namjua Mungu wa nyumba ya agano. Nilipoomba shauri la Mungu hapa, nilikuwa natumaini kwamba hata baba angenitia nguvu, akiniambia usiogope, lazima utapata. Lakini nilipoomba shauri la Mungu hapa, baba kwanza alicheka, nakumbuka alitabasamu. Maana nilimwambia mzee, dirisha la kwanza baba nimekosa, dirisha la pili pia nimekosa, na ulishasema neno nitapata chuo. Akaniambia kwani dirisha la kwanza ni nini? Dirisha la kwanza ndo kusoma, dirisha la pili ni nini? Akaniambia utasoma tu. Na hivyo kweli ilinitia nguvu sana, nikasimama tena nikamwamini Mungu. Sasa nilikuwa nimeacha sijafanya application kwenye dirisha la tatu. Kasema paka nisikie neno kwa baba. Kwa baba alivyoniambia vile, nikarudi tena nikafanya application pale pale, nika apply sheria. Nikasubiri. Dirisha la tatu kweli lilipotoka, Mungu alikuwa ni mwaminifu. Kama baba alivyokuwa anaamini, ananiambia utasoma tu. Na Mungu alifanya hivyo. Nilipata chuo UDOM na nilichaguliwa kozi ile ile ambayo baba aliniambia nikafanya application ya sheria.
Nauliza swali, ulifanya kombi gani? Hawajakusikia bado.
Nilisoma CBG nikiwa na maana nilisoma geography, chemistry na biology.
CB ikiwa na maana Kwa wale wasomi, huyu mtu alifaa kuchaguliwa kwenye sheria?
Hapana.
Lakini pia baba alinitamkia, nakumbuka kwenye tarehe 16 ya mwezi wa 6 aliniambia ananipa kibali cha kupata mkopo na kufadhiliwa. Lakini pia tarehe 25 mwezi wa 8 alinipa hilo hilo neno, na pia Jumapili iliyopita aliniambia naona unapata mkopo, alinipa neno hilo hilo. Nilifanya application dirisha la kwanza hivyo hivyo mkopo. Walivyoachia bachi ya kwanza nimekosa mkopo. Nikasubiri bachi ya pili nimekosa mkopo. Nimesubiri bachi ya tatu nimekosa mkopo. Sasa imefika mahali paka ni nawaza sasa, namwambia mama inabidi hapa tupambane hivyo hivyo, tuende chuo tuendelee kusubiria Mungu afanye. Nikawa nimeshapanga na mama kabisa kuendelea kutafuta tafuta hela hapo tupate jinsi niende chuo. Mpaka bachi ya tatu nimekosa mkopo, na bachi ya nne ilivyotoka, Mungu ni mwaminifu, nilipata mkopo.
Ongeza tena shangwe na vigelegele, piga kelele.